Karibu Tuzo Online.
Yaani ukisimama kwenye haki, Meena Ally anatakiwa achukue zawadi tatu. Achukue zawadi ya kwanza kutoka NBC, zawadi ya pili kutoka bodi ya ligi, zawadi ya tatu kutoka TFF. Rio Ferdinand kazungumza dakika mbili tu umenuna.
Walitangaza dakika 21.
Mbili tu Rio Ferdinand imenuna. CNN dakika 21 wameenda kuzungumzia mpaka Chama alivyosimama juu. Serengeti ndo Afconi?
Hapana.
Eh? Watu hawajaji.
Hapana.
Kwa nini anaenda kutalii Serengeti? Ni vivutio vyetu. Sasa ukizungumzia vivutio vyetu kwa sasa mojawapo ni goli la Chama. Unajua lile goli lina vitu vingi wewe. Baba wana haki kulalamika.
Anamopita.
Mimi kama ningekuwa kiongozi wa Simba, pale airport lingewekwa tangazo pale, tena video. Yaani lile bango ambalo kubwa ambalo hujawahi kuliona pale.
Lingekuwepo hapo.
Yaani mtu akitoka tu airport atembee kwa mguu au kwenye gari anaona pale acrobatic ya the Brazilian pale. Umeona?
Yaani hicho ndio kitu cha kwanza kiwe kinatambulisha.
Stendi ya Magufuli ukiingia unaliona, ukitoka unaliona. Bandarini ukitaka kwenda Zanzibar. Ukisema Rio Ferdinand umemleta kwa ajili ya Afconi, si ndio? Hiyo timu Afconi unaipata kupitia nini? Na kuuliza wewe. Bwana, umeiona mbuga yetu ya wanyama ya hii yenyewe. Umeona mwendo kasi wetu ya SGR hii yenyewe. Umeona? Umeiona ligi yetu hii yenyewe. Ndio maana lile goli akauliza hili la lini? Akaambiwa mbona bado bichi hili? Kinachowauma kwa sababu wamefungwa wao.
Una majina mawili mapya sasa hivi unayatamba nayo.
Na hayo majina nayapenda kwa sasa, nayapenda.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Niambie mwanangu.
Freshi?
Fresh mwanangu.
Amani.
Amani ya kutosha sana.
Kesho na Singida unacheza?
Kesho taangalia mkuu akikubali.
Bwana mimi nimefika hapa nakuta kijiwe kimekuwa cha moto kweli kweli asubuhi asubuhi. Sijapiga story muda mrefu na ndugu yangu Miraji, lakini leo tumekutana katika kijiwe chetu hapa stesheni. Bwana nakuta mambo mazito mazito mapema sana.
Hapa stori za mpira tu. Waka waka.
Uzima upo?
Alhamdulillah Tuzo, alhamdulillah uzima upo ndugu yangu wa kutosha kabisa Tuzo.
Maisha yanaenda.
Alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku hizi hata afya naona imeongezeka. Una raha gani? Siku hizi hata afya naona imeongezeka. Au ndo sijakuona muda mrefu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nikiamka salama, nikiwa na afya njema, familia yangu ipo salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hayo mengine ya ziada Tuzo.
Yanaongezeka.
Yanaongezeka tu ya ziada. Kikubwa ni afya njema. Kwa ndugu zako, marafiki zako, jirani zako, familia yako, wazazi wako, wakipata afya njema unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yote heri.
Yeah.
Bwana leo mnacheza na Coast, lakini mimi nimefika hapa nakuta mjadala ni wa kile ambacho kuanzia jana kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nilikutana na posti moja ya mtangazaji Ahmed Abdalla anasema mpaka Rio Ferdinand anashangaa kilichomleta sio kinachomfanya trend. Kusema imekuwaje?
Wanamsemea Rio, lakini Rio mtu wa mpira, amecheza mpira na ni mtu wa mpira. Kwa hiyo anapopelekewa matukio ya mpira anazungumzia mpira. Ushanielewa? Ila sisi matukio ya mpira tunazungumzia kwa chuki na uadui. Sijui unanielewa, tunazungumzia kwa chuki na uadui. Na mimi niliongeaga mpira wetu hupo kwenye uadui au unaelekea kwenye uadui. Sijui unanielewa. Sasa kuna ishara zinajitokeza za uadui. Ushanielewa? Sasa sio kitu kizuri. Ushanielewa? Ndio maana kuna baadhi ya matukio Rio watu wanamuongelea. Shansoma
Sasa hii watu wanaomlaumu kusema kwa nini amelichambua goli la Chama kati yeye kaletewa, bwana umeona goli hili limetokea hapa, unalionaje?
kosa la Rio pale lipo wapi? Rio mtu wa mpira kauliza swali la mpira. Sasa wewe ulitaka asijibu mpira?
Watu wanaanza kufukua, mbona naye aliyekufungwa magoli mazuri.
Rio mtu wa mpira. Rio mtu wa mpira. Kaongelea mpira. Sijui unanielewa? Kamuheshimu mwandishi wa habari, kamuuliza swali la mpira. Mimi nakwambia ukweli. NBC, bodi ya ligi, TFF wanatakiwa wakampe zawadi Meena Ally. Mimi nakwambia ukweli.
Yaani
Ukisimama kwenye uhalisia, NBC kwenda kutangaza ligi, manake kaenda kuitangaza NBC, benki ya NBC, wanatakiwa wampe tuzo Meena Ally. Ukienda kwa bodi ya ligi kaitangaza ligi. Ukienda TFF ndo hapo hapo, si ndo wenye mpira?
wao ndo wanasimamia vyote.
Unapozungumzia Rio Ferdinand umemleta kwa tukio fulani, si ndio? Mbona tukio fulani unashindwa kulizungumzia? Umeona wachezaji mpira hawa? Umeona wachezaji mpira? Kuna michezo mingine wanaipenda. Leo Bale anacheza gofu.
Mchezaji mkubwa sana anacheza gofu. Rio Ferdinand mara ngapi tunamuona kwenye viwanja vya basket? Mara ngapi Rio tunamuona?
Mara nyingi.
Si mara nyingi tunamuona kwenye viwanja vya basket, si ndio? Dar City wanaondoka. Rio kaenda kutambulishwa Dar City. Kwani Rio kaletwa kwa ajili ya Dar City? Umewauliza hilo swali?
Haya, na wanaosema kusema jambo ni AFCON tu.
Rio kaletwa kwa ajili ya Dar City. Kapelekwa kwenye vituo vingapi vya watoto wadogo? Kaletwa kwa mada ile. Mbona hajajaji? Brother, mimi nakwambia ukweli. Clement Mzize kachukua goli bora la Afrika, si ndio? Umeona sisi tumebeza. Kwa nini hatujabeza? Anatambulisha ligi yetu. Pape Ousmane Sakho kachukua goli bora la Afrika. Umeona sisi tumebeza, anatambulisha ligi yetu. Acha Simba, ligi ya ndani. Ili goli limefungwa na mchezaji kutoka timu gani? Timu fulani. Hebu hiyo timu inashiriki ligi gani? Ligi fulani. Hajatambulisha mzee wangu.
Mtu anajua kusema kumbe kwenye ligi hii nako kuna vitu vizuri hivi.
Mtu anajua. Mtu anajua. Yeah. Sasa ndio kitu ambacho alichokifanya Rio Ferdinand kupitia Meena Ally. Meena Ally anatakiwa apewe tuzo. Yaani wale NBC ukiacha chuki na uadui, haki lillahi nakwambia anatakiwa apewe tuzo na bodi ya ligi na TFF. Ile ni kubwa kwa sababu ndio maana Rio Ferdinand akauliza hii wapi, akaambiwa hapa hapa ndani, hii ndio ligi yetu. Sasa wanaanza kufuatilia, yule anakuwa balozi. Yaani ni matukio muhimu, ndio maana watu wakaenda kumtambulisha Dar City. Yaani sio mpira tu wa miguu.
Yaani kwa lugha nyepesi Miraji unasema ameletwa kupata mambo mengi hapa kwetu.
Hata mpira wa mikono, hata mpira wa mikono sisi tupo hatua hii. Ndio maana akapelekwa kwa Dar City. Manake nao wanaanza kufanya vizuri. Rio Ferdinand anaona yaka, sababu Rio Ferdinand mara kibao tunamuona kwenye viwanja vya basketball. Ndio maana Rio Ferdinand kapelekwa kwa Dar City. Maana yake anaenda kupewa namba sasa za Dar City, anaenda kuwa balozi. Ah, kumbe hii timu nayo inashiriki mashindano ya Kiafrika. Ipo siku itashiriki mashindano ya kidunia. Mchezaji huyu Hashim Sabiti kashachezea hapa, kashachezea hapa. Brother ni chuki. Sijui unanielewa?
Kwa kumbe wanawachukia waloona Rio Ferdinand kawa na ile nanili.
Na NBC ndio wanatukosea sisi Simba, na NBC ndio wanamkosea Chama, na NBC ndio wanalikosea lile goli.
Yaani kwamba kuna unatamani kuna vitu vya ziada litakiwa vinaniliwe.
Kuna sehemu lile goli litakiwa liwekwe, wala tusingepigizana kelele. Rio Ferdinand angeliona bila hata kuoneshwa na angeuliza mwenyewe.
Ile goli lingewekwa wapi kwamba ulikuwa unatamani kusema
Wala tusingemnyoshia kidole Minali. Pale airport gate kubwa litakiwa pale liweke bango kubwa tena ile video. Mtu akitoka airport ipo kwenye gari kwa mguu anaona ile acrobatic. Anauliza ile nini? Anaambiwa yule Rio Fred, yule maestro, magician, the Brazilian, mwamba kutoka Lusaka. Mwanamume kasimama juu sekunde 17 yule pale.
imekuwaje?
Umeona? Bandarini hapa ukitaka kwenda Zanzibar litakiwa bango liwekwe la video hapa. Stendi ya Magufuli. Umeona? Sasa hivyo vitu anatakiwa NBC wangefanya. Alafu ungeona kama Meena Ally angenyeshwa kidole.
Kwa hiyo yani Miraji
Ila Meena Ally kajiongeza. Sasa kitendo cha kujiongeza, watu kama wale ndo wanatakiwa wawepo hapa. Wanaenda kuuliza maswali magumu, wanaenda kutambulisha kacha yetu kwa watu wakubwa. Ferdinand sasa hivi anaijua ligi ya NBC kupitia goli la Chama. Sasa ulitaka ligi ya NBC aijue kupitia nini? Kwa sababu ukisema Rio Ferdinand umemleta kwa ajili ya Afcon, si ndio? Hiyo timu Afcon unaipata kupitia nini? Kii ya kwanza ni ligi ya ndani.
ndani ya nchi
Ndio maana unakuta Misri umeona wanaweka sheria kutengeneza timu yao. Wachezaji wazawa, wachezaji wa kigeni ni watano. Umeona? Hatuhitaji golikipa kutoka nje. Umeona? Nje ya Misri. Umeona? Maana yake unapotengeneza timu yoyote ukiacha hao wanaochezea nje, kii ya kwanza ni ndani. Timu yoyote ukiacha wanaochezea nje, kii ya kwanza ni ndani. Ndio maana umeona Senegali, umeona Morocco wanatengeneza vituo vingi. Wakishatengeneza vituo vingi ndani, wakishakuwa peleka nje.
sema hao wameiva.
Ufunguo wa kwanza ni ndani. Ufunguo wa kwanza ni ndani. Leo South Africa si umeona hiyo? Si umeiona South Africa hiyo? Inafuzu. Shasoma, angalia Cape Verde inafuzu. Nenda Cape Verde. Misingi wanaanza kuweka ndani, alafu nje ndo inafuatia. Nigeria si unaona hiyo? Ghana si unaona hiyo? Unakuta wachezaji wengi wanacheza nje, lakini angalia hao wachezaji wanaenda kucheza nje wanatokea kuanzia wapi?
Wanatokea kuanzia wapi?
Nyumbani, ndani.
Kuanzia nyumbani, maanake misingi inaikwa nyumbani. Sasa misingi ya nyumbani ndio anaenda kuoneshwa Rio Ferdinand kupitia ligi yetu. Sisi tunajiandaa.
Kwa kupitia pale ndo anaweza kaona academy kumbe zifanyeje.
Sasa Rio Ferdinand anawauliza huyu mchezaji ni mzawa wapi? Huyu ni Mzambia. Kama huyu Mzambia wazawa wako wapi? Mbona ndo anaoneshwa ligi yetu wazawa hawa, wakina Nickson Kibabage, wakina Ibrahim Bacca, hawa ni wazawa. Yusuf Kagoma hawa ni wazawa. Beki la mpira Bakari Nondo Mwamnyeto, hawa wazawa. Ndani haya waliokopo nje wako wapi hawa? Hawa hawa hawa, yupo nchi, yupo nchi, yupo nchi. Ndio misingi inatengenezwa hivyo. Wao usione Ghana eti kuna wachezaji karibuni wote wanatoka nje ukazani eti ndani hakuna kitu. Misingi inaanza ndani. Kuna watu wanapewa kazi maalum ndani, wanafuatilia vipaji ndani, baadaye ndo wanavishika mkono wanavipeleka nje. Kwa hiyo Rio Ferdinand kuoneshwa kile kitu, kuoneshwa ubora wa ligi yetu ndani. Yaani ukisimama kwenye haki, Meena Ally anatakiwa achukue zawadi tatu. Achukue zawadi ya kwanza kutoka NBC, zawadi ya pili kutoka bodi ya ligi, zawadi ya tatu kutoka TFF.
Kwani nyinyi Simba hamtakiwi kutoa zawadi? Na nyinyi mmetangazwa
Kwa Meena Ally? Kwa Meena Ally? Ah, sisi Meena Ally mwanetu. Meena Ally si mwanetu.
Simba Day.
Ah, mwanetu familia. Sasa yani mimi usinipangie mimi Abduli nimpe zawadi gani wakati mimi ni mwanangu.
Unajua wewe utamlipa wapi?
Mimi najua nitamlipa wapi. Na mpa Meena Ally kwenda kumpa pongezi, kwenda kumtetea kwa watu ambao wenye chuki na mpira wetu. Ile ni chuki brother, lakini brother ule ni utambulisho mkubwa sana kwenye ligi yetu.
Kwa Miraji hapa unatamani sana Simba pengine mngekuwa mlitumia mbinu ambazo wenzenu walitumia kwenye mabango baada ya kuwafunga zile goli 5. Pengine usingekuwa mjadala leo amekutana nayo magoli ya poti pale anamopita.
Mimi nakwambiaje, mimi kama ningekuwa kiongozi wa Simba, pale airport ningewekwa tangazo pale, tena video. Yaani lile bango ambalo kubwa ambalo hujawahi kuliona pale.
Lingekuwa airport.
Yaani mtu akitoka tu airport atembee kwa mguu au kwenye gari anaona pale acrobatic ya the Brazilian pale. Umeona?
Yaani hicho ndio kitu cha kwanza kiwe kinatambulisha.
Stendi ya Magufuli ukiingia unaliona, ukitoka unaliona. Bandarini ukitaka kwenda Zanzibar, ukiingia unaliona, ukitoka unaliona. Yaani ile ni tunu. Umeona hapa Tanzania, umeona Rio Ferdinand anaenda kutalii Serengeti, si ndio? Serengeti ndo Afconi? Nikuulize wewe, Serengeti ndo Afconi?
Hapana.
Watu hawajaji.
Hapana.
Kwa nini anaenda kutalii Serengeti? Ni vivutio vyetu. Sasa ukizungumzia vivutio vyetu kwa sasa, mojawapo ni goli la Chama. Unaweka Serengeti, unaweka mlima Kilimanjaro, unaweka Dar City, unaweka na goli la Chama.
Na ni kivutio cha Tanzania.
Yaani yule sikaja
Ngoja kwanza. Yaani vivutio ulivyovitaja umesema Kilimanjaro
Kilimanjaro, Dar City, Serengeti, goli la Chama.
ndio vivutio vikubwa sasa hivi.
Ndio vivutio vikubwa sasa hivi Tanzania. Ukienda kwa Dar City wanafanya vizuri. Goli la Chama the Brazilian dunia, Rio Ferdinand kakutana na magoli mangapi? Mengine yamefungwa mbele yake, mengine anashuhudia. Kwa nini goli la Chama anasema bora? Rio Ferdinand mzee wangu ana unyamani, mona wala ana uyangayanga.
Hajui chochote kuhusu timu, kaona goli.
Mona, ushanielewa? Ye ipo kwenye swala la mpira, limemleta mpira, lakini kuna vitu vingine anaongezewa. Bwana, umeiona mbuga yetu ya wanyama ya hii yenyewe. Umeona mwendo kasi wetu ya SGR hii yenyewe. Umeona, umeiona ligi yetu hii yenyewe. Ndio maana lile goli akauliza hili la lini? Akaambiwa mbona bado bichi hili? Kinachowauma kwa sababu wamefungwa wao.
Kumbe shida ndio ipo hapo.
Shida ndio ipo hapo.
Ndio nilikutana na mwananchi.
Lakini mimi nakwambia kweli kabisa, tuzo kutoka hapa moyoni. Meena Ally anastahili kupewa zawadi tatu. Tatu.
Miraji nilikutana na mwananchi mmoja akasema kwa nini alisema ameipenda hadi style ya kushangilia, si angechambua tu goli ya kushangilia ya Chama.
Kwa jambo alilolifanya lile. Staili? Unajua nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Umeziona hizi staili za kushangilia? Umeziona hizi staili za kushangilia? Yaani kuna watu zinawapendeza kutoka moyoni. Umemwona Kylian Mbappe? Mbappe alikuwa anaiga kabisa mpaka Ronaldo anavyoshangilia. Sio, unanielewa? Sasa hizi staili za kushangilia kuna watu kutoka moyoni wanazipenda. Sasa Rio Ferdinand kuongea vile, anaona hiki kitu, umeona? Kwa Afrika mara chache kufanyika hivi vitu vinafanyika kule kwetu Maulaya huko. Sasa inakuwaje Afrika watu mpaka wana ubunifu ya ushangiliaji? Yaani yule akapenda kutokana na ule ubunifu.
Alichokiona ameenjoy.
Unajua Zetu waliocheza mpira manje manje hawa mara nyingi unafiki hawana, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, kwenye vitu kabisa vya uhalisia. Mapungufu wanayo, umeona? Ehe, upenzi wa kupenda machama yao wanayo, lakini wanapozungumzia uhalisia wanakwambia hii yenyewe, hii yenyewe, hii yenyewe, hii yenyewe. Wewe unavyofikiri Pape Ousmane Sakho kipindi kile anaenda kukabidhiwa tuzo na JJ Okocha, si ndio? Wewe unavyofikiri pale katambulika Sakho peke yake?
Hapana.
Hapana. Mfano mdogo mimi nakutolea, umeona Sakho alivyochukua ile tuzo? Kocha wake alikuwa ajui kama Sakho anachezea Tanzania. Umeona pale pale alimuuliza na Sadio Mane, unachezea ligi gani? Mimi nachezea Tanzania. Wakaanza kumfuatilia. Walivyomfuatilia kuitwa national team. Sasa wale walivyoanza kumfuatilia, si ndio?
Kaitwa.
Hawakuijua ligi ya Tanzania.
Walijua.
Sasa wale ndio mabalozi. Rio Ferdinand nyuma na watu wangapi? Wao unaumia na Rio Ferdinand, kituo namba 1 duniani, kinakesha zaidi ya masaa 24. CNN wanaangalia watu wangapi? Unababaika na Rio? Babaika na CNN basi, wabomoe CNN. Kwa nini wamelizungumzia goli la Chama dakika 21?
Kwamba CNN walitangaza dakika 21.
Rio Ferdinand kazungumza dakika 2 tu umenuna. Mbili tu Rio Ferdinand imenuna. CNN dakika 21 wameenda kuzungumzia mpaka Chama alivyosimama juu, mpaka Chama anavyosogea.
Miraji.
Kwa nini goli kalipa mgongo? Kaonaje? Unajua hizi acrobatic nyingine mpira unapigwa una goli unaliona. Chama kipindi ambacho Mpanzu ananyanyua mpira, Chama anarudi nyuma, goli kalipa kisogo. Unajua lile goli lina vitu vingi wewe. Baba wana haki kulalamika. Unajua lile goli ile Ferdinand alichopagawa Chama, unajua hakugeuka kuliangalia goli. Chama karudi goli kalipa mgongo. Sasa Rio Ferdinand anajiuliza, huyu macho yake alihamia nyuma? Goli kaliona. Kwa sababu hata alivyopiga Chama alivyofika chini ya kuangalia kama mpira umeingia wapi. Yeye alijua anachofanya mimi nini. Chama kanyanyuka kaenda kushangilia.
Yaani kama alijaingia mngejua wenyewe.
Yeye mwenyewe angejua. Yeye mwenyewe angejua hii chuma haijagusa nyavu.
Haya, angejua bila kuangalia, lakini angejua.
Kwa sababu kipindi anarudi nyuma Chama sikufichi goli kalipa kisogo. Sasa leo anajiuliza, haya macho kayatoa mbele, kayaeka nyuma, goli kaliona, afa akayarudisha mbele ndo akapiga. Kwa kwenda chini, alivyoenda chini Chama kugeuka hivyo, wala kugeuka.
Ndani ya muda huo
Aliamka na yeye nikaamka yule kaenda kushangilia. Lile goli lina kinachowauma zaidi wameenda kufungwa wao.
Kwa hiyo uanze kuilaumu CNN ambayo ndio ilikuwa ya kwanza Miraji.
Kila kijaribu kuliziba wanashindwa. Waanze kuilaumu CNN. Mimi nikuulize kitu kimoja, Rio Ferdinand na CNN. Umeona? Nani anayefuatiliwa sana?
CNN.
Sasa kwa nini kwa CNN ijauma kwa Rio iume?
Huyu si amekuja hapa hapa karibu.
Amekuja kwa swala gani?
Wanasema Afcon
Kaja kwa swala gani?
wa Tanzania na vivutio vyake.
Kichwa ni nini?
Watu wanataka itangaze Tanzania.
Afconi, si ndio? Inajumlishwa na michezo gani?
Mpira wa miguu.
Mpira miguu. Lile goli kaoneshwa la mchezo gani?
Mpira wa miguu.
Afcon ukitaka kuandaa kikosi unapitia nini? Vyanzo gani?
Kwenye ligi.
Sasa na lile goli limefungwa kwenye nini?
Kwenye ligi.
Sasa kosa lipo wapi? Wewe ulitaka Rio Ferdinand mpaka anaondoka sijui NBC. Unataka sijui NBC? Kwa sababu Rio Ferdinand anauliza ligi yenu inaitwaje NBC, pale NBC wampe tuzo.
Haya, najua tu watu wanaja.
Ferdinand kaitaja NBC pale, wanataka NBC wampe tuzo Meena Ally. Bodi ya ligi kupanga ratiba, TFF kusimamia mpira, kupigwa magoli makali kama yale, wachezaji wa kigeni wanakuja wanapiga magoli makali kama yale. Aache mambo yao bwana.
Miraji, moja ya vitu ambavyo ulivizungumza, alindwe kivyo vyote vile.
Meena Ally alindwe. Alindwe kivyovyote. Tunu ile, wale waandishi ndo tunawahitaji sisi. Wanaenda kufanya surprise ambayo wewe huitegemei, wanaenda kufanya. Wanaenda kutambulisha ligi yetu. Yule ndio mwandishi wa kwanza kaenda kwenda kuitambulisha ligi ya Tanzania. Wewe AFCON utaiandaa bila wachezaji wazao wa ndani.
Ndio tunategemea sana.
Chani hapa. Chani hapa hajatoka nje ya kigeni. Si ndio ligi hii? Sasa Rio Ferdinand atajuaje chani? Acheni mambo yenu nyinyi.
Miraji,
Mpira upo kwenye uadui. Mpira sasa hivi upo kwa uadui.
Ndio maana watu wana mind, oh, kwa nini Chama, kwa nini Chama? Ule si ubaguzi. Yaani unamkuta mshabiki mwingine anasema, oh, kuna vitu vya msingi vya kufanya, kila kitu Chama Chama. Huo ni ubaguzi.
Na chuki.
Huo ni chuki.
Kwa hiyo pengine ingekuwa lilifungwa kwenye timu hizi labda Mtibwa na Mashujaa, wale isingekuwa shida.
Mimi ile goli hata kama angefunga Yanga, sijui unanielewa? Ehe, mimi mwenyewe nilitaka vile vile goma liwe kubwa. Mzize kashinda tuzo. Kesho yake mimi namuongelea Clement Mzize kwa tuzo aliyoshinda. Mimi kwani mshabiki wa timu gani?
Mnyama.
Sasa kwa nini Mzize nampongeza? Kwa sababu najua kabisa anatambulisha nyumbani, umeona? Na vile vile Mzize, si ndio? Ananyanyua soka la nyumbani. Magoli makali. Watu wanajiuliza, afu kiangalia ni Mtanzania Mzize. Sasa ulitaka kumchukia? Mbona sisi hatujachukia kuleta utimu kusema oh, goli la Mzize yenyewe kustahili? Hakuna, tumeangalia maslahi mapana la taifa letu. Lile goli la Chama maslahi mapana taifa letu, katika vivutio bora vilikopo sasa hivi goli la Chama lipo. Ndio maana leo kapenyezewa kwenye SGR kaenda kuonesha ule mziki.
Yaani uko na enjoy SGR uko na kivutio kingine, kusema bwana sio SGR tu tuna goli huku.
Kivutio kingine. Unajivunia na kipi? NBC wanatukosea. Wanatakiwa waweke yale mabango ili wageni wakija hawa tuwapunguzie mzigo kina Tuzo.
Bwana ndugu zenu waliwekaga wenyewe
Inafika hatua kina Tuzo wanachukiwa kwa sababu kuuliza maswali muhimu. Sasa mabango yaekwe, alafu wenyewe waulize, ah, lile goli la nchi gani? Mwenye aulize, ambiwa linapatikana Msimbazi, mtaa wa kelele huo. Hapo kelele kibao ndio hilo goli linapatikana.
ndio ilipofungwa.
Ndio lilipofungwa hilo. Na waliofungwa kule chini kule. Kule. Hao waliofungwa.
Miraji, wakati mnasherehekea hiyo ligi leo inaendelea tena, mpo Mkwakwani pale.
Ah, mechi ngumu yeye.
Coast.
Ah, ngumu sana mechi. Mechi ngumu sana.
Wanasema dabi ya jezi nyekundu Tanzania.
Ah, hiyo ipo wazi kwa sababu Coast ana nyeupe na nyekundu. Mimi nina nyeupe nina nyekundu. Ehe, Tuzo, mechi ngumu sana nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Na ukiniuliza nje ya uwanja kuna baadhi ya vitu nitakwambia. Coast tunacheza nao raundi ya kwanza pale Meja, si ndio? Walijitokeza wadau wengi sana kuwasafirisha mashabiki wa Coast, tena kwa gharama kubwa sana. Ndio mchezo namba 1 kusafirisha mashabiki wengi kuliko mchezo wowote katika michezo yote waliocheza ugenini na mnyama. Sijui unaelewa? Sasa Coast anacheza nyumbani, wale wadau wamejitokeza tena, kile kiasi wameenda kuongeza hamasa,
Sababu ni hapo hapo nyumbani.
ni hapo hapo nyumbani.
Ile ya kusafiri
Sasa hiyo nje ya uwanja, ukiangalia uwanja cheza na Coast pale Meja, angalia ule mchezo ulikuwaje, utakupa njia iliyokuwa sahihi kwa mchezo wa pili utakuwaje. Coast tumewafunga, lakini tulipishana nao sana, walileta ubishi sana. Wapo nyumbani, na angalia namba za Coast akiwa nyumbani msimu huu. Ana namba mzuri sana Coast. Ana namba mzuri sana akiwa nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Lai kwa viongozi wangu, huo mchezo wajipange zaidi ya kujipanga. Katika michezo 7 tuliokuwa nayo, mchezo mgumu namba 1 huu wa leo na Coast.
katika ile saba ambayo imebaki.
Katika michezo 7 tuliobaki nao, mchezo namba 1 mgumu huu wa leo na Coast. Viongozi wanatakiwa wajipange nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Wachezaji wajipange sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Insha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Nakumbuka zamani watu walikuwa wakienda kule Tanga wanaambia ukivuka hiyo reli wewe lazima tukufunge. Mimi siku hizi reli imepotea potea.
Si unajua
Na njia ndio hiyo hiyo, lazima uvuke reli, wanakuambia hiyo lazima ufungwe hiyo.
vikolombwezo vile vikolombwezo vya kutolewa nje ya mchezo. Vile vikolombwezo vya kutolewa nje ya mchezo. Ukijipanga unashinda kokote. Ukiwa na timu bora unashinda kokote. Kwani Simba hajawahi kushinda Mkwakwani?
Ameshashinda sana.
Ameshashinda. Anaamka vizuri, anakuwa bora, anashinda. Ushanielewa? Kwa hiyo hata mchezo wa leo tukijipanga nje, tukijipanga ndani tunashinda. Ushanielewa? Ila kama tujajipanga tunaweza tukapoteza. Umeona? Matokeo yote yanawezekana leo kwa sababu sisi suluhu kwa mchezo wa leo tumefungwa. Tukifungwa tumefungwa.
Yaani mnatakiwa tokeo moja tu.
Yaani sisi tunatakiwa leo matokeo.
Ila mkipata suluhu mmefungwa, mkifungwa mmefungwa.
Yaani katika matokeo matatu sisi leo tunataka tokeo hili kushinda tu.
Moja.
Ushasoma iwe 2-1, iwe 3-2, iwe 1-0, iwe 2-0, iwe 4-0, 5-0, tunatakiwa leo kushinda tu. Yaani tuwe salama, umeona, kwenye mbio zetu za ubingwa na kwenda kumuongezea pressure Yanga. Na hakuna kitu kizuri kama wewe uanze kucheza afu upate matokeo, alafu mtani wako acheze kesho. Hiyo salama sana.
Ndugu zenu walikuwa wanalalamika.
Lakini ushinde. Lakini ushinde. Mimi napenda.
Okay.
Mimi napenda nianze kucheza mimi. Napenda sana. Alafu mtani wangu afate. Alafu mimi kipindi ambacho mimi naanza kucheza mimi nishinde.
Sio hali ya Dodoma.
Alafu uwanjani unampandishia pressure. Mara taka limwaga, we wanauana pale.
Wala kwa saizi ta la Singida game
Wanauana. Ndo kapteni wamempanga, ndo da, bahati mbaya imekula kwenye bega ndani. Ai. Kapteni wanamwaga hapo hapo.
mwamnyeto wa wapi?
Hapo hapo Kino Klein wanamwaga.
Wanasahau yote mazuri.
Sasa hivi nyosha sahau. Si umeona juzi hapo wamecheza na JKT. Sijui na Wahabi ana Mwamnyeto, kama Mwamnyeto, kama Mwamnyeto. Oh, unawajua Yanga, unawasikia wewe.
Yaani goli la kwa alafu anamsema tena mchezaji wake.
Mudathiri haya akawachana ndo amerudi kwenye mstari. Kweli sio kweli, tunazingua bila Mudathiri kuachana wasingerudi kwenye mstari. Sisi tunapita mule mule.
Yaani sasa hivi wangekuwa wameendelea ile ile.
Sisi tunapita mule mule. Mimi kuna mitaa ukipita na nita Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sasa hivi unaitwa Bakari.
Kuna mitaa mingine nikipita na nita Wazili Junior Shentembo.
Kwa una majina mawili mapya sasa hivi unayatamba nayo.
Na hayo majina nayapenda kwa sasa, nayapenda.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Niambie mwanangu.
Fresh?
Fresh mwanangu.
Amani.
Amani ya kutosha sana.
Kesho na Singida unacheza?
Kesho taangalia mkuu akikubali tatwanga. Na nikitwanga kama kawaida. Kama kawaida, lolote wategemee.
Begani eh?
Lolote wategemee wakinipanga. Tuzo. Ukisikia utani wa jadi ndio huo.
Umenikumbusha ile
Yaani ukidondoka sisi tunapiga hapo hapo.
ulisema kabla ya dabi tuliongeaga ukasema baada ya dabi tukishinda Yanga anapoteza mechi mbili. Amkushinda lakini kaja kapoteza mechi
Tuzo, Tuzo. Tuzo, sisi tuna makalama. Tunaona kule, sisi hatuoni hapa. Hapa sisi tushatoka. Hapa ndo tulipo. Sisi tunaona kule. Mimi nimekwambia Yanga akipata matokeo yote sio mazuri kwenye dabi, hana michezo miwili, lazima adondoshe. Kashadondosha mchezo huu, subiri mwingine.
moja. Bado inakuja huko mbele.
We subiri.
Kwa sasa hivi kilichobaki ni nyinyi tu sasa.
Yaani sisi wenyewe tutumbwele. Yaani sisi tuwe kama Man City vile. Tumpelekee mwenyewe Yanga kombe lake afu kalala. Kama Man City alivyompelekea Arsenal.
Yani
Arsenal kalala kapelekewa kombe.
mtu yuko huko kapumzika anaambia bwana hilo hapo.
Kombe lako hilo. Vipi mbona unaletea kombe? Mtu anasonya tu hataki kuelezea ilikuwaje.
Kwani wewe ulitaki? Wewe lichukue tu kwanza.
Mtu anasonya tu wewe lishike kwanza, afu wewe utajua mwenyewe mtu kabwaga. Na mtu anaondoka zake.
Anaondoka zake.
Kwa hiyo bwana Tuzo bwana, ndo tunarudi pale pale. Mpira wetu upo kwenye uadui sana. Upo kwenye uadui. Ndio maana unakuta kuna viashiria ambavyo vinatoka sio vizuri. Kwa sababu ni jambo la kawaida tu. Umeona mwandishi wa habari kwa hiyo litakaliwa kae kimya. Mimi mpaka najiuliza, yani watu wanavyomkanyagia Leo, wao litakaliwa kae kimya. Hivyo kwa mfano Leo angekaa kimya, tafsiri haraka ingekuwaje?
Anadharau.
Au goli lile wangefunga wao. Wangefunga wao lile goli. Afu Leo angeulizwa.
Wangekaa kimya.
Ehe. Leo angekaa kimya au Leo angejibu, wao wangefanyaje? Waambie mambo ya kawaida tu yale.
Bwana Miraji anasema hayo ni mambo ya kawaida na kawaida iendelee.
Kwenye mchezo wa mpira, yani magoli ya kawaida. Magoli ya kawaida kwenye mchezo wa mpira.
Yaani hapa mwishoni ndo umesema la kawaida, wakati umesema ni kivutio.
Magoli makali, wewe hujanielewa. Hujanielewa, hujanielewa. Yaani magoli kama yale kwenye mchezo wa mpira ni yapo. Sasa hivi ni kivutio, lakini litakuja kupigwa goli lingine kali. Nalo litapita, litakuja kupigwa lingine kali, nalo litapita. Sasa si maisha kawaida hayo? Ni maisha kawaida. Kwani Pape Ousmane Sakho sikachukua goli bora, kaja kuchukua mwingine goli bora mzawa. Ni vipindi tofauti, ndio mchezo wa mpira huo. Kwa hiyo hata hili wachukulie kawaida, litapita.
Bwana anasema mchukulie kawaida litapita. Asante sana kwa leo, tunaishia hapa.